Asubuhi hii ya leo kama ilivyo ada kwa ajili ya kujuza mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunayaandaa katika Mlimani Leo. Tulipata kuna sehemu ya sababu magazeti, na baada ya mapumziko hayo mafupi ni na wajibu wa kukaribisha tena katika Mlimani Leo, ikiwa hii ni sehemu ya pili, ikiwa ni sehemu ya jahara ama sehemu ya mazungumzo tunapopata kufanya mijadala ama mazungumzo na wageni mbalimbali ambao wanakuwa wametufikia katika meza yetu hapa katika studio za Mlimani TV. Siku hii ya leo katika jahara sehemu ya kwanza nitakuwa naye Shitindi Venance ambaye yeye ni mwenyekiti kamati ya mawaziri wa mikopo. Yeye pamoja na kwamba ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini amemaliza, amehitimu, lakini bado wadhifa huo anao mpaka ifikapo tarehe 7 mwezi wa 8 ndipo ataweka wadhifa huo chini. Kwa hiyo nina wajibu wa kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanaamua mustakabali wa masuala ya fedha za mikopo ama na fedha za kuweza kujikimu katika mafunzo kwa vitendo ama field kwa wanafunzi wa chuo kikuu ama wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wananufaika na bodi ya mikopo hapa nchini. Bwana Shitindi, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Habari za mitihani?
Kwa kweli tunashukuru Mungu.
Hongera sana kwa kuwa mwalimu rasmi.
Asante sana. Naingia kwenye field nyingine sasa.
Naam, ni kweli kabisa. Sasa una mipango mingine ya mbele ya pili tutazungumza baadaye. Tuuze katika hili swala la mikopo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamenufaika na bodi ya mikopo mpaka kufikia sasa hivi unahitimisha, una safari yako ya shahada ya walimu. Mustakabali wa wanafunzi hawa sasa ambao wanakwenda katika mafunzo kwa vitendo ama field, fedha zao za kuweza kujikimu katika mafunzo kwa vitendo mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Asante sana. Utaratibu kwanza labda tueleze, tuweke bayana. Tunaposema fedha za mafunzo kwa vitendo ni kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wana aina mbili za kusoma. Wanasoma kwa wanasema theoretical, kwa dhania, lakini pia kuna kusoma kwa vitendo.
Kinadharia.
Sasa kutoka kwenye dhania hiyo au nadharia hiyo kwenda kwenye vitendo, vitendo tunaita field. Kwa hiyo mara baada ya kusoma kwa muda wa takribani miezi 8, maanake miezi 4 ya semesta ya kwanza, miezi 4 ya semesta ya pili, wanakuja sasa kwenda kwenye mafunzo kwa vitendo ambayo yanafanyika kwa takriban miezi 2, ambayo wale wanaenda kufanya kazi katika maeneo ambayo wanasomea, katika zile kada ambazo wanakuwa wanazisomea. Kwa kama ni mwalimu anakwenda shuleni kwenda kufundisha, kama ni daktari atakwenda kutibu Tanzania huko. Sasa hii ndio hatua ambayo tupo sasa. Sasa katika hatua hii wanafunzi hulazimika kutoka vyuoni kwao katika mikoa ambayo vyuo vipo. Kwa mfano kama wanafunzi wanaotoka mkoa wa Dar es Salaam kutoka Dar es Salaam kwenda katika maeneo mbalimbali nchini, katika kata na wilaya mbalimbali nchini. Sasa wakati wanapokwenda kwenye kata na wilaya hizo wanahitaji fedha, kwa ajili ya chakula, lakini pia wanahitaji fedha kwa ajili ya nauli. Kwa maana kwamba unakuta unatoka nyumbani kwenu au unatoka chuoni kwenda mbali sana. Tanzania ni nchi kubwa sana. Unakwenda kwa mfano unakwenda Kigoma, unahitaji nauli ya kwenda Kigoma. Kwa hiyo bodi ya mikopo ikasema kwa sababu hawa wanafunzi ni watoto wa wakulima na wale ambao hawana uwezo, wale ambao wanafadhiliwa na bodi, basi wapewe nauli, lakini pia wapewe fedha ya kujikimu wakati wa mafunzo kwa vitendo ambao ni sasa na shilingi 10,000 kwa kila siku. Sasa cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi ninapozungumza tuna baadhi ya vyuo ambavyo vimekwisha kufunga, yani maana yake masomo yamekwisha na wanafunzi wamepelekwa field. Kwa mfano kuna chuo cha Josia Kibila ambao ni tawi la Tumaini. Josia Kibila hao wameshafunga sasa hivi ninapozungumza nawe ni siku 13 zimepita. Lakini pia kuna vyuo kama unaita tunaita nini hii ya Dar es Salaam hapa, nakumbuka nakutajia. Wao pia wamefunga, wamemaliza mtihani yao, wamekwenda manyumbani. Sasa tatizo linakuja hapa. Fedha za field ambazo ndo za mafunzo kwa vitendo unatakiwa kuzipata ukiwa chuoni, kabla hujaondoka chuoni. Na hatua za kupata fedha hiyo unatakiwa upitie hatua ya kusaini, kuidhinisha kwamba hizi fedha nimezipokea. Ili uweze kusaini lazima uwepo chuoni. Sasa kama imefikia hatua ambayo kuna vyuo vimeshafungwa, maana yake hawa hawatapata nafasi ya kufanya nini? Ya kusaini hizo fedha. Na kama hawatosaini, ina maana fedha haziwezi kuingia. Na kama zitaingizwa, maana yake kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kupoteza pesa nyingi kupeleka kwa watu ambao watakuwa sio wao, kufanya makosa makubwa zaidi kuliko hata haya yanayoepushwa. Lakini pia kuna vyuo kama Dar es Salaam na vyuo vingine ambavyo sasa hivi wamebakiza wiki moja. Ninapozungumza na wewe siku ya Ijumaa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatakiwa kisitishe shughuli zake zote za mitihani. Jumamosi, Jumapili wanafunzi wanatawanyika kwenda maeneo mbalimbali. Sasa tubakia na wiki moja.
Unaona kabisa hakuna hata dalili ya awali kuonesha kama kuna fedha zote au kuna mchakato wote wa kuleta fedha katika hivyo vyuo. Matokeo yake au tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikamaliza pasi na wanafunzi kupata fedha. Kwa hiyo watakosa fedha kwa ajili ya usafiri, lakini watakosa fedha kwa ajili ya kujikimu. Sasa hiyo ndo hali ilivyo mpaka sasa.
Na sasa jibu gani ambalo sasa mmepata kutoka kwa bodi mpaka hivi sasa, kama tayari mmeshaweza kuifikia na kuweza kuikabili na kuweza kulipeleka swala hili katika bodi?
Asante. Kama mawaziri wa mikopo, kwanza tunashirikiana na serikali za wanafunzi katika vyuo, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, tumeshirikiana hapo, lakini pia na utawala wa vyuo. Kwa hiyo tumezungumza na tawala za vyuo tofauti tofauti. Tawala za vyuo wanatusaidia sisi kwenda hatua mbele, ambao ni bodi ya mikopo. Tumefika mpaka bodi ya mikopo, lakini cha kusikitisha ni kwamba majibu yanayotolewa na watendaji wa bodi ya mikopo hayaonyeshi njia sahihi hasa ni ipi, kwa sababu kila tunapokwenda tunakuwa tunapewa majibu tofauti. Awali tulipewa majibu kwamba kulikuwa na mchakato wa ukaguzi wa hii inasema nini, uthibitisho wa wanafunzi ambao wananufaika ambao ulikuwa unafanyika, lakini kuna baadhi ya vyuo sasa hivi wameshamaliza mchakato huu, lakini bado ikawa kimya. Baadaye akatuambia ni wiki kesho hilo zoezi litafanyika, wataleta fedha, ikawa kimya. Mwisho wa siku akatuambia hiyo haipo tena chini yao, ipo chini ya Wizara ya Elimu. Tukakwenda Wizara ya Elimu kuhoji juu ya fedha, lakini uhalisia tunapozunguka na tunachokiona, uhalisia unaonyesha kwamba fedha hakuna fedha ambazo zimeelekezwa bodi ya mikopo. Sasa tatizo limekuwa ni fedha. Tatizo sasa sio hayo maelezo ambayo yanatolewa au sio maneno yanayoelezwa. Kwa tatizo kubwa lilikuwa ni fedha. Na ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Tuna kumbukumbu nzuri ya mwaka 2014, 2015 ambapo wanafunzi walifanya field takriban mwezi mzima pasipo kulipwa fedha yoyote wakiwa field. Lakini pia tunayo kumbukumbu ya maisha ya kucheleweshwa fedha hizi za kujikimu kwa wanafunzi. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama muendelezo wa ile tabia ile ile ambayo imekuwepo siku zote. Kwa hiyo ndicho tunachokiona hasa.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunafanya mazungumzo hapa na Shitindi Venance ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mawaziri wa mikopo, na tukizungumza kuhusiana na mustakabali wa fedha za kujikimu kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo ama field kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanatarajiwa kwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo hivi karibuni, na wengine kama ulivyosikia kwamba tayari wameshaweza kufunga vyuo. Lakini mtazamaji, unao uwezo pia wa kuweza kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi hapa katika kipindi chetu kulingana na tunachokizungumza hapa kwa wakati huu kupitia namba ya simu 0763 829978, 0763 829978. Tuma ujumbe wako mfupi ama piga simu moja kwa moja ili uweze kuzungumza nasi kuhusiana na hili ambalo tunalizungumza hapa na Bwana Shitindi Venance kuhusiana na masuala haya ya fedha za mikopo ama fedha za kujikimu kwa ajili ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kwenda kwenye mafunzo kwa vitendo. Shitindi, hili jambo umesema kwamba si la karibuni, si la mara moja, limekuwa likijirudia rudia na kujirudia huku kunatoa picha kwamba mmekuwa mkifanya hili mnalolifanya hivi sasa kwa nyakati tofauti tofauti. Ni kitu gani sasa ambacho mnaona kwamba hichi ndio kinakwamisha haswa hili swala la wanafunzi kuweza kupata fedha zao kwa wakati?
Asante sana. Kati ya masuala muhimu ni kupata masuluhisho ya kudumu. Sasa ni hivi. Sasa hivi ninapozungumza na wewe kuna chuo kinaitwa DMI kipo Dar es Salaam hapa. Hawajapata fedha ya kujikimu awamu ya 4 ambayo watakiwa kupata siku 60 zilizopita. Sasa sijui hii ya sasa hivi wataipataje. Nataka kukupa picha tu jinsi ilivyo. Sasa tatizo kubwa linalosababisha kucheleweshwa kwa fedha, tatizo kubwa ambalo linasababisha mkataba wetu huu, kwa sababu huu ni mkataba kati ya sisi na bodi ya mikopo, sio hisani, na Watanzania waelewe, huu ni mkopo ambao tumeingia mkataba na bodi ya mikopo wanatakiwa kutupatia fedha, na wao watachukua fedha zao kwa wakati. Inapofika wakati sisi kulipa, wanakata kwenye mshahara. Tena sio kukata tu kile ambacho umechukua, wanaongeza na 6% ya kila mwaka kama faida, kama unasema nini, kile kitu cha juu, yani kama pato la juu ambayo inaongezwa kila mwaka, ongezeko linaongezwa kila mwaka. Sasa tatizo kubwa ambalo linasababisha hizi fedha zishindwe kufika kwa wakati huu na wakati uliopita ni ukweli kwamba pesa za kujikimu kwa wanafunzi, yani boom, ni fedha ambayo ipo katika ni kama ni consumed budget, yani ni budget ambayo unategemea makusanyo, jinsi unavyokusanya ndivyo unavyoleta. Kwa maana kwamba unaenda unahangaika ukipata milioni 10 unaletea wanafunzi, unahangaika unapata milioni 5 unaletea wanafunzi, zisipopatikana wanakaa wanasubiri, kitu ambacho ni makosa makubwa, na tumekuwa tukieleza mara kadhaa Ukiangalia ripoti ya Maboko mwaka 2011 mara baada ya migomo mingi kutokea mikopo, Profesa Maboko alifanya utafiti na akatoa ripoti kwamba moja kati ya suluhisho ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa na fixed budget, kwamba wana bajeti yao ambayo ikishatoka pale bungeni, wameshapitisha pale bungeni pap, zile fedha zinazokusanya kabisa za kwanza kabisa za awali weka kwenye bodi ya mikopo. Wao wanawapa wanafunzi fedha kwa wakati, na hili limeweza kutokea kwa wakati Mgimwa akiwa ni waziri wa fedha kuanzia mwaka 2013, 11, 13 pale utaona mikopo, tatizo la mikopo lilikuwa hakuna tena, hakuna migomo. Lakini mara baada ya Mgimwa kuondoka, wamerudi mawaziri wengine, wameendeleza mfumo ule ule wa kuweka fedha za mikopo ya wanafunzi katika bajeti ya mengineyo, kwamba imekuwa ni kama fedha ya dharura, kwamba inapohitajika ndio inatafutwa, inapohitajika ndio inatafutwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa.
Na sasa kama endapo labda hawatapewa wanafunzi mpaka hivi sasa fedha zao kwa ajili ya kujikimu kwenye mafunzo kwa vitendo, ni nini sasa ambacho mnatarajia kuwasaidia ili waweze kwenda kufanya mafunzo yao kwa vitendo vizuri?
Asante. Mnamo tarehe 16 ni juzi, siku ya Jumamosi, kamati ya mawaziri wa mikopo Tanzania tulikutana na waandishi wa habari, tufanye kikao na waandishi wa habari, na tulieleza wazi kwamba tulitoa masaa 72 kwa bodi ya mikopo, ambao masaa 72 yanakwisha siku ya kesho, kuhakikisha wameshafanya hatua za awali za kupeleka fedha, kama sio kufikisha fedha kabisa katika vyuo vikuu. Na mpaka sasa tumebakiza masaa machache. Baada ya masaa hayo kuisha, yani maana baada ya siku ya kesho kama itakuisha, hakuna chuo ambacho kimepelekewa shiti za kusaini, karatasi za kusaini, au hakuna taarifa yoyote juu ya fedha ambayo inaendelea. Kama kamati tumefanya makubaliano ya kufikia ofisi zifuatazo. Tumesema kwa sababu Wizara ya Elimu, bodi ya mikopo tumeshapita mara kadhaa, hatutapita huko tena, tutakwenda moja kwa moja kwa waziri mkuu, na kama waziri mkuu atapata fursa ya kutusikiliza, tutakuwa tayari kumueleza, kwa sababu yamekuwa ni mambo ambayo tulikuwa tukieleza mara kwa mara, tunashindwa kuelewa kwamba ni hakuna nia thabiti ya kuyatatua haya au ni nini tatizo. Lakini tutafika huko tena kabla ya kuchukua hatua ya mwisho. Ipo plan C na ya mwisho kabisa ambayo tutaifanya, na siwezi kuieleza sasa hivi kwa sababu bado plan B haijashindwa na plan A haijashindwa.
Na sasa je, pengine labda katika uzoefu wenu kuna wanafunzi ambao walishashindwa kufanya mafunzo kwa vitendo kutokana na kukosa fedha kwa ajili ya kujikimu?
Mpaka sasa hivi ninapotangaza, chuo cha Josia Kibila walitangaziwa ama warudi nyumbani. Yaani kwa maana kwamba mwaka huu mafunzo kwa vitendo yataahirishwa, hayatakuwepo. Sasa unaahirisha mafunzo kwa vitendo kwa hoja kwamba serikali haijawa na fedha, haijatuma fedha vyuoni. Ni jambo la kusikitisha sana katika serikali ambayo inajinasibu na kusema siku zote kwamba imekuwa ikikusanya kodi kwa wingi, na sisi tumeshuhudia hali ya maisha inaashiria kwamba kodi inakusanywa kwa wingi.